Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Tuliwahi kuzungumzia majuma yaliyopita maafa ya ulimi. Al-lisan jirmuhu saghirun wa jurmuhu kabirun. Ulimi tumbavu lake, hajmu yake ni ndogo sana, lakini matendo yake na maafa yake ni makubwa sana. Utaona wewe kusengenya ni ulimi, kutongeleza na mima ni ulimi, almira waljidal, kushindana na kujadiliana ni ulimi, kukufuru neema huja mara nyingi kwa ulimi, kumuudhi mtu kwa mazungumzo huwa ni ubaya kwa kutumia ulimi, urongo, kusema urongo huwa ni ulimi, kumzulia mwenzako jambo asokuwa nalo ni ulimi, kumtukana Muislamu sibabul muslim ni ulimi. Wengine hufika hadi mpaka wakawatukana masahaba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yote ni ulimi. Atawajuhu bidua li ghairi llahi azza wa jalla billisan, kumuomba asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi kama ambavyo yatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, yani kumshirikisha katika maombi ni ulimi. Kwa hiyo utaona matatizo mengi husababishwa na ulimi, fitna nyingi huletwa na ulimi. Mtu asipoutunga huu ulimi wake huweza ikamfikisha sehemu ambayo kwamba hakuitarajia. Na ndio utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, amsik alaika lisanak, udhibiti ulimi wako, usiuache, usiuachilie ukawa utajizungumzia uyatakayo. Ulimi ni hatari sana. Leo matatizo mengi yaliyoko ulimwenguni utaona sababu yake na msingi wake ni uzungumzaji. Mtu azungumze neno la yulqi biha balan, hajali, hataki kujua litaleta natija gani. Na mambo matatu yakiondoka hayarudi tena. Tozi likishakuteremka huwezi tena kuliregesha kabisa, likishatoka ndo limetoka. Neno ukisha kulizungumza huwezi tena kuliregesha, ushalizungumza. Na uaminifu kwa ule umpendaye, ukamwamini mtu wewe ampenda, akivunja ule uaminifu, sura utaweza kumsamehe, lakini huwezi tena kumwamini kama ulivyokuwa. Akishakukukhini, khiana ikitokamana na ule ambaye kwamba wewe umempenda na ukamwamini, akishakukukhini basi huwezi tena kumwamini tena mara pili kama ulivyokuwa ukimwamini mara kwanza. Utakuwa sasa una wasiwasi, saa yoyote huyu aweza kunifanyia kama alivyonifanyia. Kwa hiyo neno likitoka halirudi tena. Na ndio utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda katika safari ya Isra na Mi'raji, alioneshwa mfano tundu ndogo imetoka ng'ombe, kisha ule ng'ombe ataka kurudi kwenye ile tundu alotoka, ikawa hawezi tena kurudi. Ukamtatiza mfano kama ule, ni mfano wapendelewa nini? Kwa nini huyu ameweza kutoka hapa, mbona hawezi tena kurudi? Akaambiwa huu ni mfano wa mtu Yuwazungumza neno, baadaye ataka kurudi kulizibaziba lile neno, hawezi tena, lishatoka, lishaenea, lishasambaa. Na subhanallah, binadamu, Mwenyezi Mungu binadamu wengine amewapa tabia, yani binadamu wengine wamejipamba na tabia mbaya sana. Unapozungumza urongo kuhusu mtu yoyote, hawakuulizi dalili. Hivi leo mtu akasema yule imamu yule kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, kumbe ni hivyo, yule mwizi yule, Mwenyezi Mungu atukenge na mabaya kama hayo, yule mwenye kunyakua za watu, ule amedhulumu, amekalia mali ya watu, ule amepokonya mtu kadhaa na kadhaa na kadhaa, haraka nilikuwa sijui mimi bwana, da, kumbe mtu mbaya, moja kwa moja waamini. Kinyume mtu akaja akakwambia yule walii bwana, yule yuwaonana na mtume face to face, bwana, hata haionyeshi. Wataka dalili upewe. Kwenye sifa twataka dalili, kwenye urongo twataka, hatutaki dalili, ambao haya ni kinyume cha mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani yatuambiaje? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Sikiliza uzuri maana hii aya, in ja'akum fasiqun binaba'in. Watu huona kwamba Mwenyezi Mungu amesema in ja'akum fasiqun, akija mtu fasik binaba'in, kwa habari yoyote, fatabayanu, takeni uhakika, antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Watu huona kwamba makusudiwa hii aya in ja'akum fasiqun, akija mtu fasik, muhuni, hana mila, hapendwi na jamii, huyo ndo akikuletea habari taka ukweli. La, si hivyo. Fasiqun binaba, yani mtu kama huyu, habari kama hini iweje iweje mpaka ipate yeye, hata kama ana vilemba, hata kama umemuona ushishie miswahafu mikono miwili, hata kama umemuona ana alama sijida, lakini habari kama hini masdari yake ni wapi? Ameitoa mahala gani? Ameipata kwa nani? Iweje mpaka habari mbaya kama hini ikamfikia yeye? Kwa hiyo usiangalie alokujia ana shikili gani, angalia ile habari uliyoletewa ina umuhimu gani. Bwana we, hii habari umeipata wewe, huniamini mimi? Si mimi sikuamini wewe. Mwenyezi Mungu atuambia injaakum fasiqun binaba'in, atakayekuletea habari na wewe habari kama ile hujui ameipata wapi, fatabayanu, taka ushahidi, taka kujua machimbuko yake, habari kama hii imetoka wapi, aina azuhu, mategemezi, ametegemeza wapi habari kama hini. Sababu antusibu qauman bijahala, usije ukajuta baadaye, sema ule jamaa ameniapia na mayamini. Kwa nini uwe haraka katika kuamini amini? Ulimi hatari sana. Ulimi waweza wanaokatana kizazi, mara nyingi utaona kizazi kile kimekatika kwa ajili ya mazungumzo. Mazungumzo fulani yamezungumzwa, familia nzima imegongana. Wanaouliwa leo ni ulimi, wanaonyang'anya leo ni kutumia ulimi. Na ndio utaona hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwatahadharisha masahaba akawaambia, henda nyinyi takhtasimuna fiya, mwaja mkagombania haki kwangu mimi, walaalla ba'dhukum, na henda ikawa baadhi yenu ni mahodari zaidi kutoa huja, ni mahodari zaidi wa kuzungumza, ni mahodari zaidi wa kueleza, mpaka ukaona kwamba huyu mkweli amedhulumiwa, kumbe ni uhodari wake huyu wa kuzungumza alodhulumu, na huyu miskini alodhulumiwa hajui namna kujieleza. Mimi kwa ule uhodari wa huyu wa kuzungumza nikaona haki ni yake, nikampa kile kitu nikahukumu kwamba nchake yeye, lakini kumbe hastahiki kuwa ni yeye, lakini hodari wa kuutumia ulimi. Mtume swalla sallam akamwambia, mcheni Mwenyezi Mungu, ajue yule nitakaye kumkatia shibra kitu katika ardhi na mkatia kitu katika moto. Mimi nitahukumu dhahir, huyu hodari kuzungumza, Hodari kujieleza, ana ufasaha mpaka wewe utasema ni kweli bwana amemdhulumu. Mtume swalla sallam akanena, muogopeni Mwenyezi Mungu, msije mkajizungumzia tukaona wewe Mungu amekupa ulimi hodari, ulimi tamu, ukaweza kwenda kuwapoteza wenzako, ukaenda ukaifinika finika haki mpaka ikaonekana, ukaifinika batili mpaka ukaonekana ile batili ndiyo haki. Finika haki mpaka ile batili ikadhihiri. Hatari sana. Leo ni wangapi wazungumza maneno kimisingi ya sharia haikubaliani, lakini ule uhodari wa kuzungumza na wewe mwenye kusikia ukawa kweli anatukua jukumu huyu. Ulimi lazima tuutahadhari, ulimi lazima tuutunge. Fikiria kabla huyazungumza, walizungumza kitu gani wewe? Isiwe neno lako litasababisha wawili kugombana. Je, ikiwa litasababisha familia nzima kugombana? Leo watu wamekuwa hawajali, ajua mtoto wangu hana haki, lakini huyu ni wangu, nitasema tu mimi. Najua nilisemalo ni makosa, lakini afadhali niseme kumuokoa wangu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, qulil haqqa wa in kana murra, japokuwa ni muru. Muru ni yani ni utungu, hata ni utungu. Waona ni wako atakayekosa haki, ni wako aliodhulumu, ni wako aliofanya kosa. Sema ukweli, usiukubalie ulimi ukusemeshe urongo. Kwa hiyo ulimi ndio uwatia watu katika matatizo makubwa sana usipohifadhiwa. Sasa nzipi sababu za kuweza kutusaidia kuhifadhi hunu ulimi wetu na afa kama haya na mabalaa kama haya? Kitu cha kwanza, taadhimi hurumatillah, kuadhimisha. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ambayo kwamba wewe yakosea kwa kutumia ulimi wako, uone kwamba Mwenyezi Mungu ameyafanya ni mambo makubwa. Usiyadharau, usiyaone ni mapesi. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Wewe waliona ni jambo jepesi, lakini kwa Mwenyezi Mungu lina uzito. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuko kwenye jihadi, baada ya Waislamu wamemaliza kwenye vita, mmoja apita amuona sahaba amwambia liyahnahu aljanna, furaha yake yeye kupata pepo. Sikiliza, mtu amekufa kwenye jihadi, mwenzake yuwampa bishara, lakini Mtume swalla sallam ataka kuonesha ubaya wa ulimi, amwambia wama yudirika la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'nihi. Umejuaje wewe huyu kwamba tayari ashaingia peponi na pengine alikuwa ana tabia ya kuzungumza mambo yasomuhusu? Mtume hakusema azungumza na mabaya, lakini kuzungumza yasokuhusu hayana umuhimu. Wajiongezea nini wewe katika akhira yako? Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi. Ukitaka kujua uzuri wa Uislamu wa mtu, wewe ukitaka kujipima, je, Uislamu wako ni mzuri? Jitazame katika jambo hili. Una tabia kuzungumza yasokuhusu, sio ya kusuhusu ya kuwazungumza watu. Yasokuhusu ni mazungumzo ambayo kwamba hayatokuongezea natija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natija gani wewe pata wewe kwa yale uyazungumzayo? Ya kufutia madhambi? La. Ya kuongezea thawabu? La. Kwa nini sasa uzungumze wewe kama kweli una akili sawa sawa? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika mnong'ono wao mwingi. Mazungumzo ya watu wengi hayana kheri, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Haya ndio yenye kheri, atakaye kuamrisha watu kutoa sadaka, kuamrisha watu kufanya mema, kuwakataza watu kufanya mabaya, au kupatanisha walogombana. Haya ndiyo mazungumzo yenye kheri. Mazungumzo yasiokuwa haya hayana kheri.
Ijumaa leo kuandia tuinuke. Tuna mazungumzo mangapi tumeyazungumza hayana kheri? Wewe umetakiwa umswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku kama ya leo, umemswalia? Au waona swala ya Mtume kwako haina kheri? Au haina umuhimu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwako wewe? Min husni islamil mar'i. Uislamu ukitaka kuupima uone je ni mzuri, ni kujitizama tarkuhu ma la yaanihi, jambo lisokuhusu usilizungumze. Waman dakhala ma la yaanihi laqiya ma la yurdhihi. Hii ndio natija. Siku zote ukiingilia yasokuhusu yatakukuta na kukupata yasokuridhi, natija yako ndio hiyo, sababu wapenda kuyaingilia yasokuhusu. Kwa hiyo kitu cha kwanza wewe ujue haya yalokatazwa hayakukatazwa ila ni mazito. Mmekatazwa kusengenya, mmekatazwa kutongeleza namima, naqlul akhbari biqasdi aliftitani, kutoa habari huku, bwana umesikia bwana mheshimiwa fulani amesema kadhaa kadhaa kadhaa, lengo watu wagombane. Bwana umesikia mtu fulani ni kadhaa kadhaa. La yadkhulul jannata qattatun, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haingii peponi qattat. Wakamuuliza ni nani huyo qattat? Akamwambia aina mamun, mwenye kutongeleza watu, mwenye kuugurisha habari, atoe habari kwa huyu apeleke kwa huyu kusudi wawagombanishe, kusudi amtie chuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu haingii peponi. Angalia hatari. Nachukua kaida hini, huyu mwenye tabia ya namam, mwenye kugurisha gurisha habari za watu, man namma laka namma alaika, akuletea wewe habari za watu ujue na zako yasipeleka, kwa sababu hatopewa huku mpaka atoe. Bwana, kuna mpya mwanzo wetu upe wewe, kuna mpya gani? Leo kuna mpya si ya kawaida, kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Na wewe kuna nini? Na yeye apate apokee, aende tena kule na yeye apeleke. Hii ni kawaida. Ukimwona mtu wa kuletea letea habari, jue na zako yuwasipeleka. Man namma laka namma alaika, akuletea habari za watu na zako wapelekea watu. Mbali na hatari kama hiyo, mtu huyu hapendekezi kwa watu, mtu huyu hapendekezi kwa Mungu. Muhimu kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao wewe ukawa mkweli na Mwenyezi Mungu akakupenda, haidhuru wakupende waja wasikupende, lakini ya wailak, upendwe na waja usipendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukilijua kwamba hili jambo ni zito, jambo ni baya, jambo limetukiwa katika sharia, ni moja ya kusaidia kuudhibiti ulimi wako. Kadhalika kuangalia ni haya mwisho wa hili jambo ambalo kwamba nitalizungumza na ulimi, natija yake lina natija gani? Mimi nikizungumza hili, mimi nikisambaza habari kama hini, mimi nikishare. Maanake kuna wengine siku hizi hawazungumzi, wao kazi yao ni kushare kwenye Facebook, ni kushare kwenye Twitter, ni kushare kwenye Instagram. Yeye washare, yeye hakuzungumza, lakini wewe fikiria kule kushare kwako, washare jambo gani? Jambo kama lile ilikuwa kuanzia mwanzo watakiwa wewe ulifanye. Kuna watu hawajui kusambaza kheri, hata kwenye Facebook hawajui kusambaza kheri. Yeye ni kutangaza wachezaji mipira, yeye ni kutangaza waimbaji, yeye ni kusambaza shari. Na ujue ukiandikacho hapa kuna kopi yake kiama. Usione maandishi umeandika kwenye Facebook fahasbu ya kesha. La, yale maandishi utakwenda kuoneshwa siku ya kiyama. Zile picha uwekazo utakwenda kuaridhiwa siku ya kiyama. Je, utafurahia uwetewe picha za watu ambao kwamba umri wao hawajamsujudia Mwenyezi Mungu? Tusiangalie kwa nadhara kasira, mtazamo mfupi. Leo watu wazungumza vision ya 2030, wewe zungumza vision ya umri wako. Muislamu hatakiwi aangalie umri mfupi, aangalie umri wa akhira. Natija yake italeta natija gani? Mwenye kuona maandishi kama haya atasoma nini? Atafahamu kitu gani?
Mwenye kuona picha kama hini itamwengeza imani. Mtu umri wake akiona picha ya Alkaaba hata kuathirika yeye haathiriki, haoni kama ameiona shaira min shaairillah, lakini yeye aone mtu tu amekaa na boli khalas, angaliani miujiza. Miujiza gani? Miujiza ilikwisha na mitumi. Kwa hiyo kuangalia mambo khawatimiha, khairul umuri khawatimaha, bora wa mambo ni khatima yake, mwisho, natija ya mwisho utakao kuipata, utapata natija gani? Ukiweza kutizama natija ya mambo yatakusaidia. Kadhalika kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja hukusaidia kuudhibiti ulimi. Tatizo yeo, kuna watu wakiona wao watakuwa saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu, ataitwa sufi, ataitwa sijui nani. Usiangalie majina, angalia hichi unachokifanya. Mungu akipenda. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu amekitaja kifanywa kwa wingi kama dhikrullah. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati. Hakuna kitu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, ayul mujahidina ahabbu ila Allah, qala aktharuhum lillahi dhikra. Watu wako kwenye jihadi bado tunataka kumjua alokuwa bora. Ni upi bora zaidi katika wanaopigana jihadi? Ambia yule atakaye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Wewe uko kwenye jihadi bado na dhikri? Naam. Lakini kuna watu leo waona aibu. Yaani wewe mtu ukamwambia bwana wewe una dhikri, kwambia mimi bwana si sufi. Masala si ya usufi wala si ya kuwa madhhabi gani, masala ya kumtaja Mungu. Yaani wewe ni mwenye kumtaja Mungu. Kisha nikwambia kitu kimoja, wakati umeisha, nimalizie hili neno moja. Kawaida wewe humtaji Mungu ila ni Mungu amekupa ruhusa umtaje. Wafikiri kuna mtu anaweza kumtaja Mungu bila ruhusa yake? Uko awezao kumtaja Mwenyezi Mungu bila ruhusa yake? Na humtaji Mwenyezi Mungu, huwati kutomtaja Mwenyezi Mungu ila Mungu hataki wewe umtaje. Jiogopee nafsi yako ukijiona wewe humtaji Mwenyezi Mungu. Jiogopee, lia. Kwa nini mimi si katika wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna aweza kumtaja Mwenyezi Mungu bila ruhusa yake yeye. Wewe wafikiri Mwenyezi Mungu ataufanya tu moyo wako hivi hivi, wapenda umefungamana na kumtaja yeye tu hivi hivi, yeye hakupendi? Na kadhalika, ikiwa hakupendi hatakuruhusu umtaje, sababu Mwenyezi Mungu hapendi kusikia sauti ya sompenda. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema malaika watakuwa wakimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani wa kuomba sana, mbona humjibu? Mwenyezi Mungu asema, muateni, mimi napenda kuisikia sauti yake. Ina maana wewe yule aombao subo hapo hapo. Jiogopee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawamtaji Mungu mpaka kwa shida, na wakitaja Mungu huwapa hapo hapo, yeye huona oh, mimi sina sana dua dhikri wala dua, lakini siku niombao hapo kwa hapo. Ujue Mungu hakupendi. Usijione kwamba una bishara, lakini wewe umuombao kila siku na waona hupati, jua kwa Mwenyezi Mungu. Fikiria, ameufungamanisha ulimi wako na kumtaja nani? Wewe jua kima cha umtajae Allah. Wewe nani mpaka umtaje yeye? Lakini kwa rehema zake akakujalia wewe kiumbe dhaifu, wewe kiumbe unayeasi, nitaja, nimekuruhusu juu la makosa yako, juu la maasi yako, lakini nitaja juu la utukufu wangu mimi, juu la kiburi changu mimi, nimekuruhusu mja wewe dhaifu nitaja. Kwa hiyo moja la kusaidia kudhibiti ulimi ni kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tujihisabuni wenyewe kila mmoja. Bali linsanu ala nafsihi basira. Usingojee kuambiwa wewe mashallah, wewe mwenyewe wajijua vipi hali yako, vipi ulimi wako waudhibiti takiwavyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasilihishie, Awasahilishie kulipa madeni. Walioharibikiwa na makazi Mwenyezi Mungu awatengezee, ambao hawajapata makazi Mwenyezi Mungu awape makazi ya halali, wasooa Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasoolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana, wasozaa Mwenyezi Mungu awape vijana wema, na wenye vijana Mwenyezi Mungu awasuluhishe vijana zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifaa, wasokwenda hija Mwenyezi Mungu awakundulie hatua, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.